Basi nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake, hata kunikirimia neema kuweza kunionyesha haya aliyoweza kunikirimia siku ya leo. Ilikuwa ni maombi ya kuanzia saa 8 mchana mpaka kuhitimisha muda wa saa 11. Basi tulianza kwa kujitakasa, lakini pia tukaingia ndani ya madhabahu kuu. Tulipofika ndani ya madhabahu kuu, basi hivyo tulianza kwa kujengana, lakini baada ya kumaliza kujengana tuliimba mwimbo wa kuabudu, lakini baada ya hapo tukaanza sifa. Basi nilijikuta nimetoka mwilini nimeingia rohoni, lakini baada ya kuingia rohoni nilijikuta niko sehemu moja ilikuwa kama vile ni jangwa sana, lakini sasa ile sehemu ilikuwa imelimwa na ina mazao. Lakini sasa cha ajabu nilivyoangalia mazao yale yalikuwa yamekauka. Yaani nilikuwa naona karanga zimekauka, miogo imekauka, lakini na miti baadhi imekauka, lakini miti ile nilikuwa sielewi. Lakini sasa kipindi nashangaa, hii nini? Mbona kila zao limekauka, kuna nini hapo? Lakini najiuliza hivyo, nikaona nimevutiwa tena upande wa mkono wa kuume. Hiyo sasa nikawa nimewekwa katikati. Huko nilikoonyeshwa ilikuwa ni mkono wa kushoto, lakini huko tena napovutiwa natazama ulikuwa ni mkono wa kulia. Lakini nilivyoangalia sasa ule mkono wa kulia, nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi inasema, najua umeshangaa sana kuona mazao hayo yamekauka, mazao hayo yameweza kuteketea na pamoja na miti hiyo imekwisha kuteketea. Hebu angalia sasa huu mkono wa kuume. Sasa nikaona mkono wa kuume, nikaangalia nikaona sasa yani kuna mazao yamenawiri sana. Lakini sasa nilivyozidi kuangalia nikawa naona kila mmea wa matunda upo. Nilikuwa naona machungwa, nilikuwa naona maembe, yani matunda aina mbalimbali, ndizi, lakini zimeiva. Akaniambia Mfalme Zumaridi, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Mimi kwa muda huu nimekwisha kukausha mazao ambayo yalikuwa yanampa kiburi shetani. Nimekwisha kukausha mazao ambayo yalikuwa yanampa kiburi shetani. Hebu tazama uone. Sasa aliposema hebu tazama uone, basi yani nikawa naona yani hata paka yani upepo ukipuliza naona yale majani yanapeperushwa, yanapelekwa, yani kila kitu kimekauka. Akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Sasa hivi mimi nahitaji mavuno yote yapatikane upande wangu mimi Mungu. Hebu angalia eneo ambalo la upande wangu mimi Mungu, unalionaje jinsi lilivyo? Basi nikawa nafurahia tu kuangalia kila mmea upo, matunda yapo, lakini huku nikigeuka naona ni mamiti tu ya ajabu ajabu yamekauka, lakini naona mamiogo, makaranga ndio yapo mengi. Basi sasa kipindi nashangaa ndo akanifafanulia akasema ndivyo ilivyo, kwa sababu dunia ilikuwa imekwisha danganywa sana, dunia ilikuwa imekwisha danganywa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi Mungu nimeweza kuja kuzimisha uongo uliokuwa umekwisha kithiri katikati ya dunia. Unaziona hizo karanga, unaiona hiyo miogo, unaiona hiyo miti iliyokwisha kauka. Ndiyo jinsi ambavyo shetani alikuwa amekwisha weza kuwalisha vyakula visivyo halali hawa wanadamu wote, na ndiyo maana mimi nimeweza kuvikausha. Unaona hali hiyo ya kuona hiyo mimea na matunda, ndivyo ilivyo sasa. Ina maana wale wote waliokuwa wako duniani wanasema kwamba wakiwanywesha maji wanadamu, wakizinywesha maji kondoo zangu, wakizinywesha maji roho zangu, wale wote walikuwa hawana maji ya kuzinywesha roho zangu, na ndiyo maana walikuwa wanaendelea kutoa mafundisho ambayo sio yangu mimi Mungu, mafundisho sio halali, mafundisho yalikuwa ya shetani na wala sio yangu mimi Mungu. Angalia sasa, sasa hivi nimeileta dunia yangu yenye kila matunda. Mwanadamu yoyote atakayeingia ndani ya dunia hii, ina maana lazima atakutana na matunda, na matunda yaliyokwisha iva na matunda yaliyokwisha iva. Kweli nikawa nikiangalia naona panapendeza sana. Basi Mfalme Zumaridi akaendelea kusema, akasema huu wakati sasa umefika, wakati umefika wa wanadamu kwenda kuikimbia dunia yenye jangwa. Hebu iangalie hiyo dunia ina nini? Yaani kila nikiangalia naona ni peupe kabisa, pamekauka. Miti yote ipo lakini imekauka kabisa, yani ni kuni. Akasema ndivyo ilivyo. Sasa nani atakaa maeneo hayo? Nani ataweza kubaki maeneo hayo? Ndiyo maana nawaambia wakati wangu umefika sasa wa kwenda Kuiachilia dunia yangu niliyoishusha, dunia mpya. Naenda kuiachilia. Hakuna mwanadamu atakayekuwa na kipingamizi kuja kwenye dunia yangu. Sasa kama atabaki kwenye dunia hii, hebu angalia jinsi ilivyo na ukame. Ataweza kuhimili? Ina maana akibaki kwenye dunia hii lazima ataangamia, lazima ataangamia, lazima ataangamia, lazima ataangamia. Na kweli nikiangalia sasa kweli hiyo dunia sasa, hiyo ardhi ambayo sasa imekausha mimea, na kweli naona kiumbe gani kinaweza kuishi kwa staili hii? Kwa sababu sioni maji, sioni chochote, yani naona tu yani vitu vimekauka vyote. Mfalme ZUMARIDI akasema ndivyo ilivyo, wakati wangu mimi Mungu umekwisha kufika, wakati wangu mimi Mungu umekwisha kufika. Na hakika dunia ijue, na hakika dunia ijue, na hakika dunia ijue, na hakika dunia ijue, wakati wangu mimi Mungu umekwisha kufika, wakati wangu mimi Mungu umekwisha kufika. Hakuna atakayebaki akisimama yoyote yule, ingali yeye alijiona ana nguvu hapa duniani. Nguvu yote mimi Mungu nakwenda kuipromosha. Hakuna mwanadamu au hakuna kiumbe yoyote atabaki na nguvu zaidi yangu mimi Mungu. Mimi ndiye Mungu, mimi ndiye Mungu, mimi ndiye nguvu, mimi ndiye nguvu. Sasa pindi anaongea maneno hayo akawa katokea sasa. Nikaona amevaa mavazi meupe sana, lakini ni mrefu, alafu anang'aa sana. Tayari yale mavazi yanaburuza mpaka chini. Sasa nikabaki na shangaa. Akawa anatamba sasa kwenye lile eneo sasa ambalo ndo nasema hii sasa ni dunia yangu. Na haya unayoona na hii mimea yote, hii ndiyo matunda yangu ambayo sasa mimi nimeweza kuandaa. Kila mwanadamu atakayekimbilia mahali hapa, ina maana atakutana na neema hii, atakutana na neema hii. Basi akawa ameongea maneno yale. Sasa kipindi anaongea maneno yale, sasa nikajikuta kweli na mimi nimeingia kwenye lile shamba. Sasa kipindi naangalia kwenye lile shamba, nilifanikiwa kuchuma chungwa moja, nikawa nimelichuma lile chungwa. Lakini sasa kipindi nataka nilimenye sasa nianze kutumia, nikajikuta hapo hapo nimeweza kurudi mwilini. Kwa kweli nililaumu sana, nikajesi. Yaani nikasema la, Mungu angeniacha nikala kwanza tunda. Basi watumishi wa Mungu, nikawa nimerudi mwilini, nikajikuta naendelea kusifu. Basi nami namshukuru Mfalme ZUMARIDI hata kwa hiki alichoweza kunionyesha.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.